Mwenye mafuta yake mjini ushapata abaya. Ah, we uogopi? Chii, haya hafi ushapata habaya. Yaani hapa form ni ushapata habaya, we uogopi?
Wamuuliza uwe bwanako aliyekuwa juzi vipi abaya langu ulikonda uliona kwa matamu sana mapenzi ulivyochukuliwa vile 20,000 ukaona easy things are coming that way. Tadoda inoidi bila buibui bila nini. Wamuuliza vipi mpenzi wangu buibui, wakwambia pesa nilizimaliza kwenye deni la majamvi. Mungu, sisi wengine ambao tumvipata tupe pumzi mpaka hiyo siku. Mtandio wangu wa kwa Dola Mohammed mimi. Buibui langu la kwa Thurea mimi. Uko wapi? Nasokuambia nachorwa na Aisha Hina. Shenzi huyu anipigia ndoa wao. Mtu apewa buibui yaja kukuomba. Shamkatia. Sasa sitaki kupigiwa.
Jamaa so poa, so poa, haki ya nani so poa. Na rafiki yangu mwenyewe nipigia picha buibui lake la Idi hili, namwona mtu amfanya nalo video hapa TikTok akwenda nalo slash. Haki ya nani so poa. Ni sawa lakini juu hata nguo zaidi mnazozieka huku Arabuni watu wazivaa kifuturia. Sometimes hao wenye pesa wanafanya tuone wanadharau. Wanadharau buibui la Idi mwenzako alieka, wewe ukwenda livyo kwenda nalo slash. Ai, bora salama.
Ushapewa hela abaya? Ushaulizwa kiasi gani kinatosha kwa ajili ya abaya, ama ushaulizwa saizi gani ya kiatu unavaa, ama saizi gani ya abaya unavaa, ama rangi ipi unapendelea kwenye abaya? Ushaulizwa au tuachane na wewe mama misukosuko, mama mihangaiko?
Yaani huyu mwanamume mimi najaribu kumpigia masaa yote, hata mtu wa bodaboda hajafika hapa. Jamani, mimi ile baya kweli nitalipata? Hebu. Wa. Time mbaya jamani. Ashiki. Jamani.
Huwa ni kima wapi? Ngoja niangalie location. Ni hapa hapa. Dada, wewe ndo napigiwa nikaambiwa nije nikufate.
Wewe ndio bodaboda uliyepigiwa simu uje unichukue mimi hapa?
Eh, napigiwa na Muhammad.
Wewe mke?
Eh.
Haya twende. Lakini unajua chenye wafanya?
Eh, twende. Msichana mbona kambe namjua?
Bismillah.
Mbona kambe namjua? Alafu Wewe si kambe ni mtoto wa Fatuma Kipungu?
kuna nini? Si mimi.
Sasa wewe ndapi siku?
Nenda kwa mjomba wangu kuchukua tu.
Mjomba yupi?
Mohamed Kipungu.
Sasa ani wenzako wako kwenye toba mwezi wa mwisho, wewe tafuta. Waenda wapi wewe? Hebu sema.
Naenda kwa mjomba wangu.
Sasa acha nikupeleke direct kwa babako.
Dada wajua kweli kweli.
Sawa, hatujakataa unajiita Mrs. Someone. Ila abaya huna abaya. Una kazi ya kushinda tu vijora vyako kama mzazi, kama mpika uji wa maskat. We vipi eh? Hebu kanunue abaya.
Ushapewa pesa za abaya?
Nani mpenzi?
BFF, ushapewa pesa za abaya wewe?
Nani sweetheart mwenzako? Nani?
We, ndo maana nakuona ujinyongesha hapo.
Nyongesha mwenyewe mtu akipita anionea huruma nipe pesa za abaya.
Jamani, anataka pesa za abaya.
Nitakutreat kama queen, wewe ndo mai wangu, wewe ndo mama. Sasa nataka baya la Idi nkwenda ni block Swale. Kuna maisha baada ya Idi. Hey, Swale. Aya.
Sasa mke wangu, mbona unapenda kulalamika lalamika? Mbona hivi vitu ni vidogo tu vya kuweza kuvimaliza mke wangu jamani?
Mwezi huu hapa unaisha. Zimebaki siku ngapi? Uliniambia tunaenda Dubai Ramadhani hii. Tumeenda. Mara umeniambia tunaenda Serengeti. Hatujaenda Serengeti mpaka leo. Haya, uliniambia basi utanipeleka Dubai. Hatujaenda mpaka leo. Haya. Ramadhani hii inaisha. Idi kesho kutwa. Hamna abaya, hujaninunulia abaya, haujanipa hata hela ya kwenda shopping. Sijaenda popote mpaka sasa hivi. Mbona sababu tamu umenunua wapi?
Hii ni pale Mlimani City.
Mimi si nikwambia sipendi sababu za pale. Mimi nikakwambia kitu hausikii, ndio shida yako hiyo.